Shalom, shalom, wana wa Mungu. Ninaitwa Kristo Godfrey wa huduma ya Focus on Jesus Ministry inayopatikana hapa maeneo ya Moshi mjini. Leo siku ya leo Roho ananiongoza kuzungumza juu ya wana wa Mungu, juu ya jinsi Kristo alivyokuja kutuelekeza jinsi Baba anavyotaka tuenende, na yeye anasema ya kwamba hakuna anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria wote wameanguka. Hakuna ambaye anaweza kuhesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria maana yake nini? Yaani torati, sheria zile ambazo walipewa wana wa Israeli. Sasa kuna zile walipewa wana wa Israeli, lakini hawakupewa ili ziwaokoe, bali walipewa ili ziwe mtego kwao kwa ajili ya kuwaangamiza baada ya wao kukataa uzima. Lakini haya yote yalitokea kwa sababu gani? Yalitokea kwa sababu tatizo lilianzia pale Eden, pale kwenye bustani ya Eden ndo tatizo lilianzia pale, ambapo ya kwamba Adamu aliambiwa kwamba kuna mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, miti miwili, lakini akaambiwa asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa watu wengi wanafikiri ni matunda, lakini ujuzi wa mema na mabaya ni elimu. Elimu hiyo ya ujuzi wa mema na mabaya ndiyo torati, yani sheria, yani ndo sheria, kwa sababu ndo maana unaona Adamu baada ya kupata zile taarifa na shetani kumweleza habari za ujuzi wa mema na mabaya, alipojifunza na kuzielewa akaanza kujiona yuko uchi. Nini kilimfanya ajue yuko uchi? Ni kwa sababu alipata maarifa, alipata hiyo ujuzi wa mema na mabaya. Sasa ndo anasikia Mungu anakuja, anakimbia, anasema Mungu anamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Anasema niko huku. Anamwambia kwa nini umejificha? Anasema mimi niko uchi. Nani amekwambia uko uchi? Au umekula yale matunda? Au umekula yale matunda? Anasema nimekula, lakini ni huyu mwanamke ulionipa. Sasa unaona shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa ujuzi wa mema na mabaya ni torati, yani sheria. Kwamba na ndio maana Paulo anakuja kuzungumza, anasema ya kwamba singalijua kusema uongo ni dhambi au kuiba ni dhambi au kuzini ni dhambi kama sheria isingeniambia. Anasema dhambi ilikuwepo lakini haikuwa dhambi. Ile ilikuwa dhambi baada ya sheria kuja. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Yaani kwamba lakini anasema sheria hii ilipokuja ikanifanya nikajiona kwamba nimekufa. Unaona? Kwa sababu lengo la ile ni kufanya ujione haufai mbele za Mungu. Ujione wewe ni mdhambi, na ndio maana inaitwa huduma ya mauti, yani ni huduma ya kuua. Kwa sababu watu walikataa uzima, sasa wakapewa ile ili iwaue. Kama ukisoma kwenye Ezekiel ile sura ya 20 mstari wa 25, anasema kwa sababu walikataa, nikawapa kanuni, amri na kanuni mbaya ambazo kwa mtu akizifuata hataishi, yani afe. Ndio maana ukiangalia hata hukumu zake, umekuta unazini utakapigwa mawe mpaka ufe. Umekuta umefanya kazi siku ya Sabato, upigwe mawe mpaka ufe. Umekuta umeiba, yani hukumu zake ni za kuwaua, sababu hazikuja kwa ajili ya kuleta uzima, bali ni kwa ajili ya kuangamiza. Na ndio maana hata Paulo anazungumza kwenye Wakorintho, anasema kwamba kila isomwapo sheria, isomwapo torati, utaji huwakalia mioyo. Yani giza, utaji, yani kama giza linakaa, watu wanakuwa na moyo mgumu wa kutokuamini. Yani wanakuwa wazito. Na ndio maana anaenda kule zaidi, Kristo anakuja kumtokea Paulo kwenye Matendo ya Mitume.
Anamwambia nimekuja kukuokoa wewe pamoja na mataifa na ndugu zako, watoke waziache nguvu za giza. Nguvu za giza, yani giza, giza ni torati, kwa sababu Paulo akiwa anaitwa Sauli alikuwa ni Farisayo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu anafanya huduma ya sheria, anafundisha torati. Kwa hiyo sasa ni huduma ya giza, na ndio maana Kristo anakuja huko anasema kwamba akatukomboa kutoka kwenye giza. Unaona, akatukomboa kutoka kwenye laana ya torati. Na sio sisi, ni Waisraeli, ni Wayahudi, sio sisi, maana sisi hatukuwa ni kama tulikuwa tulijiingiza tu, kwa sababu ilikuwa ni ya watu hao tu ambao ni uzao wa Yakobo peke yake. Sasa na ni mantiki yangu ni nini? Yaani tumekuja kujiingiza kwenye kitu kwanza sio cha kwetu kabisa, kwanza kabisa, maana torati walipewa Wayahudi. Hata ukisoma pale kwenye kitabu cha Kutoka anasema haya nimekupa Israeli, sio mataifa wala sio watu wengine. Sasa watu wanashindwa kuelewa, wanajiingiza kwenye vitu ambavyo watu wakiangalia kwenye fungu la kumi zaka ni Waisraeli ndio walipewa kutokana na zile kanuni za ibada za hekaluni, na wakatengwa watu wanaitwa Walawi ambao walikuwa wanapokea ile sehemu ya kumi kwa ajili ya sababu hawakuwa hawaruhusiwi kufanya kazi yote, hawaruhusiwi, yani hawaruhusiwi kufanya kitu chochote, hata urithi wa ardhi walinyimwa, hata kufuga walikuwa hawaruhusiwi, kazi yao ilikuwa ni kukaa hekaluni tu. Kwa sababu Mungu akaona wataishije, kwa hiyo ikawa na lazima sasa wapewe sehemu ya kumi na ndugu zao katika yale makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo wakawa wanabidi sasa wale 11 wanawapa ile kabila moja sasa ambao ni watoto wa Walawi ambao wakaitwa Walawi, sasa ndo wanapewa ile sehemu ya kumi ili waweze kujikizi na familia zao. Sasa leo hii ukijiuliza, leo hii wewe unatoa fungu la kumi, kuna Mlawi leo? Wewe umetoka wapi na mambo ya Wayahudi? Yaani kwani tunajiingiza kwenye vitu ambavyo tunajiingiza kwenye kongo ambalo hilo kongo lenyewe walipewa Wayahudi ili liwaue, ni mtego. Alafu pia Kristo bado akaja kuwaokoa, kuwatoa kwenye hiyo laana ya torati, akawatoa huko. Ndio maana ukiangalia hakuna mahali Yesu alichukua fungu la kumi kwa mtu. Ukiangalia mitume hakuna mahali wamechukua fungu la kumi. Petro nani anakuja kuzungumza huku, Paulo anasema kwamba na stiki na Paulo kwa sababu Paulo ndo mtume wetu, mtume wa mataifa, sisi mataifa. Anasema kwamba na mtu atoe kwa kadiri ya moyo wake, kwa kadiri apendavyo, aonavyo. Yaani kwa sababu hii ni huduma ya upendo, yaani huduma ya upendo ndio tuko kwenye agano la upendo, hatuko kwenye agano la sheria. Hatuko kwenye agano la kale la sheria la torati kwamba ukifanya hivi umefanya, wewe ukifanya hivi umefanya. Tuko kwenye agano la upendo ambalo ni la Kristo ambaye amekuja kutufundisha jinsi Baba alivyo na upendo. Sasa unajiuliza tumejiingizaje? Inakuwaje wewe unakuja kuwafundisha watu wa mataifa torati ambayo ilisha exist, ilishafika mwisho kwa hao wenyewe walikuwa wanaitumia, walishatolewa wasiitumie tena. Alafu wewe mtu wa mataifa huku unakuja kumpa mtu wa mataifa leo kitu ambacho kime expire, kinaitwa kumbukumbu la torati. Kwani kinaitwa kumbukumbu la torati? Tukisema kumbukumbu ya mtu fulani ambaye alishakufa, hayupo huyo mtu, ni kumbukumbu yake, alikuwepo lakini hayuko tena, ni kitu kilikuwepo. Ndio maana Paulo anazungumza kwenye Waebrania, anasema kwamba kitu kikiwa kikuukuu ki karibu na kutoweka. Anazungumzia habari ya torati. Sasa leo hii wewe unakuja kuhubiria watu wa mataifa kitu ambacho kililetwa kwa mtego ili kuwaangamiza, ili wasiishi, ili wafe. Alafu unakuja kuwafundisha watu ukijua kwamba ukikifuata hicho watapata uzima, na wakati hakuna uzima kwenye hicho kitu. Hicho kitu ni mauti, inaitwa huduma ya mauti. Anasema huduma ya mauti ilikuja na utukufu kiasi ambacho hata Wanaisraeli walishindwa kumtazama Musa, japo ilikuwa ni huduma ya mauti. Huduma ya mauti iliyochongwa kwenye mbao za mawe ya kuua. Na hiyo ni ofisi ambayo shetani alikuwa anaisimamia na shetani alikuwa ndo anaitumia kuwashtaki, na ndio maana inaitwa kwamba ni, yani, na nguvu ya dhambi ni mauti, nani, nguvu ya dhambi ni sheria, yani torati, na dhambi ni mauti. Baada ya mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ina maana sasa ni huduma ambayo inaleta mauti. Lakini Kristo anakuja sasa pale kwenye Wakolosai anasema kwamba pale msalabani Kristo aligongomelea ile hati ya mashtaka ya kutushtaki, yani torati, akaiondoa isiwepo tena.
Ndio maana hata zile ibada za Walawi zikaisha, zikakomea pale. Ndio maana leo hii hakuna tena mtu anayepeleka mbuzi kwa ajili ya kuondolewa la dhambi, hakuna anayepeleka ng'ombe kwa ajili ya ipatikane damu ya kuondoa dhambi, hakuna anayepeleka njiwa kwa ajili ya kufanya nani. Ibada zile ziliisha. Kama ziliisha zile na Walawi wakaondoka, na sheria ya kumkamata mtu amezini na kumpiga mawe zikaondoka. Leo hii hatuoni mtu akipigwa mawe, watu wanafanya ukahaba, wanajiuza, hatuoni wakipiga mawe, wanakamatwa, wanapelekwa polisi kisheria za sheria za kidunia. Wewe leo hii unatoa wapi kuwafundisha watu hivyo vingine? Kwa nini kuna kupatia na kati Musa anasema kama mtu hutaki, kama unataka kuhesabiwa kwa sheria ushike zote, ukivunja moja umekosa katika zote. Sasa kuna uzima gani hapo? Ziko sheria 613. Sasa kwa nini leo hii unachukua hapo 10 unaacha 603? Unajua kuwaletea watu, unaambia hizi ndio taleteni uzima. Mkosea kabisa. Kama mmeacha zile nyingine 603 na hizi 10 acheni nazo. Huduma hii ni huduma tuwafundishe watoto wetu upendo. Mfano, unamfundisha mtoto wako amri 10, unaambia usizini. Anakuuliza, ehe, baba mniambie kuzini maana yake nini? Mama au mama niambie maana ya kuzini ni nini? Utamwambiaje? Utadhubutu kumwelezea? Na ukiwa na ujasiri huo kumwelezea, nani ameanza kumfundisha mtoto wako vitu vya ajabu? Nani ameanza kumharibu mtoto wake? Si wewe mwenyewe umeanza kumharibu? Na ndio maana angalia leo hii inakuwa mfano mrahisi. Watu ambao hawaambiwi torati, hawahubiriwi maneno ya mauti. Maana mimi naita ni maneno ya mauti, maneno ya torati ni maneno ya mauti, maneno ya sheria ni maneno ya mauti. Naita hivi kwa sababu gani? Ndo maana yani dhambi isingekuwepo kama torati isingekuwepo. Torati imekuja ndo dhambi ikaonekana. Kwa hiyo ina maana ukianza sheria unakuja dhambi, kutoka dhambi unakuja mauti, huduma ya mauti. Kwa ina maana kama sheria haipo hakuna dhambi, kama hakuna dhambi hakuna mauti, kuna uzima. Ndio Kristo alichokileta kwamba ameondoa sheria, ameondoa dhambi, ameondoa mauti, ametupa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Sasa yani watu, angalia leo hii vizazi ambavyo tulivyo navyo ambavyo vinahubiriwa mambo haya ya mauti, angalia watu wanafikiri kwamba tusipoambia hivyo sasa watakuwa watafanya fanya vitu vya ajabu. Hakuna, sisi tunaongozwa na Roho, tunaongozwa na sheria ya Roho, sio sheria ya mbao za zile mbao za mawe. Tunaongozwa na sheria ya Roho, wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwani hatutaki kuelewa hapo? Tunataka kuwaongoza watu kwa sheria. Hizi sheria mtu akiongozwa nazo ndio zinaleta mauti, ndio zinaleta zinaua, ndio zinaangamiza. Umeona? Na ndio maana ukiangalia sasa kwenye huu uzao wetu ndio kuna shida, kuna mashoga, kuna malaya wanajiuza, kunazaliwa vitu vya ajabu, vitu ambavyo havifai. Kwa mfano, chukulia mfano kwa watu kama Wamasai. Wamasai wanaishi huko porini, hawahubiriwi kabisa, hawasikii mahubiri yoyote. Lakini huwezi kukuta umeshaona wapi Mmasai shoga, au umeshaona wapi labda Mmasai mwanamke wa Kimasai ni malaya anajiuza. Nenda hata kwa Wamang'ati huko porini. Wamang'ati kule, nenda kule kama utakuta kuna Mmang'ati shoga. Nenda kaangalia kama utakuta kuna Mmang'ati malaya. Njoo huku kwetu si ambao sasa tunajidai kwamba eti tukitumia hiyo kitu ambayo imefika exist yake imesha exist, tunaitumia, tunajidai, tunategemea kwamba itatusaidia. Angalia jinsi inavyoleta shida na inavyoleta kizazi cha ajabu, mashoga, malaya. Sasa hivi wanawake wanasagana. Juzi hapa watu wamekamata Dar es Salaam hapa, wanawake wanatumia matango, wanatumia mahindi, wanatumia ndizi. Wamekamata juzi hapa. Vitu vinatoka wapi hivi? Kwa sababu tunawafundisha watu huduma ya shetani. Yaani sisi tunawafundisha ili torati ni shetani, ni giza, yaani ndio shetani, tunaingiza fikra. Kwa sababu shetani, watu wasifikiri shetani labda ni kitu fulani labda ni kitu kama sisi tulivyo. Shetani ni fikra. Yaani ni fikra zako wewe, unafikirije? Kama ingekuwa sio fikra, pale wakati Yesu anamkemea Petro, asingemuita Petro shetani. Petro angekuwaje shetani wakati Petro ni mtume? Kwa sababu alisema uyawazi ya Mungu, kwa sababu fikra zake zilikuwa ndo zimekuwa shetani sasa. Yaani jinsi anavyofikiri, afikiri kama Mungu. Yaani sijui kama kuna mtu ananielewa mwana wa Mungu. Yaani nataka uelewe tu kwamba Torati sio kitu chema kabisa, yaani ni kitu cha ambacho hakifai, na ndio maana hujaona mahali Yesu aliwafundisha watu torati. Yesu alikuwa anawaambia juu ya kile, alikuwa analeta habari news, yaani alikuwa analeta habari njema, good news. Yaani habari njema ni kwamba amekuja kuukomboa ulimwengu, amekuja kuziondoa dhambi zetu. Sisi hatuna dhambi tena, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Na akatupa amri moja tu, akasema ni upendo. Haleluya. Basi kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Wewe ni baraka sana, wewe ambao umenisikiliza. Naomba Roho Mtakatifu aendelee, ule Roho wa Kristo aendelee kuzungumza ndani yako, aendelee kukufunua zaidi katika jinsi nilivyokufunulia, akupe revelation zaidi ya kuelewa zaidi na kuelewa na kuelewa, kwa sababu unavyozidi kuelewa na kujitambua wewe ni mwana wa Mungu na wewe ni kichwa wala sio mkia, wewe uko juu wala uko chini, unamtukuza Baba aliyekuumba. Lakini ukijidharau unamdharau Baba aliyekuumba kwamba ameumba kitu kidhaifu. Hebu jitambue, jiweke nafasi yako kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Tuko juu sana, tuko juu ya mamlaka zote, sultani na kila kitu, vitu vyote viko chini, vimetiishwa chini. Anasema akamseta shetani chini ya miguu yetu, yaani akamseta, unaona, yaani tuko juu. Sasa wewe unatakiwa utembee hapo. Sasa unatembea unasema mimi nina dhambi. Una dhambi kutoka wapi? Na kati dhambi Kristo alishaiondoa. Tazama mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Aliondoa, hajaondoa? Ameondoa. Sasa kwani tunakwama? Tutoke hapo, wana wa Mungu. Wewe ni baraka sana. Shalom.